Ni katika jumba la mikutano la KICC ambako shajara za Rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu wake mteule William Ruto zilielekeza kisa na maana kukutana na wenyekiti wa tume mbalimbali humu nchini. Uhuru amewahakikishia wenyekiti hao kuwa serikali yake iko tayari kushirikiana nao ili kudumisha utekelezaji wa katiba.
We would want to work with you as partners, given the fact that the intention of the Constitution is for all of us to serve the people of this republic.
Akiwa ameandamana na naibu wake mteule William Ruto, aliwaahidi wenyekiti hao wa tume mbalimbali atakutana na makamishna wa kila tume ili kupata ufahamu wa utendakazi wao. Hata hivyo, aliongezea kuwa majukumu ya tume hizo hayatapokea ushawishi wowote kutoka kwa serikali yake.
You are independent and we have no intention whatsoever of interfering with your mandate. Ours is to give you support. Ours is to ensure that whatever budgetary allocations are required to ensure that you're able to fulfill your mandate are made available.
The Jubilee government will make sure that every support, be it moral, financial, logistical, will be made available.
Uhuru aliwahimiza wenyekiti hao wa tume mbalimbali za humu nchini kuwa na mlahaka mwema na serikali yake kwa lengo la kuhudumia kila Mkenya. Baadaye makamishna hao pamoja na rais mteule walifanya kikao cha faragha ambapo wanahabari hawakuruhusiwa. Miongoni mwa tume zilizowakilishwa kwenye mkutano huo ni pamoja na tume ya walimu nchini, tume ya huduma za mahakama, tume ya utekelezaji katiba miongoni mwa nyingine. Rais mteule Uhuru Kenyatta amesema kuwa serikali yake haitaingilia majukumu ya tume hizi na badala yake itakaribisha ukumbi wa majadiliano yatakayolipigisha taifa la Kenya hatua za maendeleo. Victor Wetende, Citizen Nipashe.